Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Suratu Zulzila. Suratu Zulzila, sura 99 yenye aya 8. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapotikishwa ardhi tikisho lake kubwa, wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikatoa ardhi vizito vyake, madini, maiti na kila kitu kilichomo katika tumbo la ardhi. Wa qala al-insanu, ambapo atasema mwanadamu wakati akiona matokeo hayo na vishindo vyake, ma laha, ina nini hii ardhi? Yawma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itatoa habari zake. Bianna rabbaka awhalaha, kwani Mola wako atakuwa ameipa amri, Mola wako atakuwa ameipa amri, mlezi wako atakuwa ameipa amri ardhi ieleze. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtata, siku hiyo atatoka watu makaburini mwao wakiwa na hali tofauti. Liurau a'malahum, ili wakaonyeshe malipo ya mali zao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kwa hivyo basi yoyote yule ambaye atakuwa amefanya mali njema za kumridhisha Mwenyezi Mungu atayaona malipo yake mazuri. Waman ya'mal mithqala dharratin sharra yara, na mwenye kufanya matendo yake maovu, akafanya matendo maovu ndio mwendo wake, ndio machuma aliyochuma duniani mwake, akatumia umri wake kwa kuyachuma maovu, basi yara, atayaona malipo yake. Ewe Mola, tujalie wenye kuyachuma mema na utuepushe katika na machumi maovu. Sadaqallahu alazim.